Naam, unaambiwa football is more disappointed than other things in the world, na mchezo wa mpira wa miguu unaonekana ndio mchezo pendwa na wenye mashabiki wengi zaidi duniani. Ligi Kuu Tanzania Bara ikionekana kushika kasi zaidi na kuwa ya moto zaidi, wakati huo timu zote zikiwa na ushindani mkubwa zaidi kwa kuwania ubingwa. Dirisha dogo la usajili mara tu baada ya kufunguliwa na kabla ya kufunguliwa, timu ya Azam Football Club walionyesha nia ya kumuhitaji au kumsajili kijana Feisal Salum Abdallah Feitoto, wengi wanapenda kumuita Zanzibar Finance, na wanamichezo wanakwambia deal done. Sahihi imenyakwa ndani ya wanarambalamba wa Chamazi Azam Football Club. Kijana Feisal Salum Feitoto Abdallah amefanikiwa kujiunga na timu ya Azam Football Club kwa kuvunja mkataba wake ambao ulikuwa ukiisha mnamo mwaka 2024 ndani ya Dar es Salaam Africans na kwa kulipa kitita cha takriban milioni 112 za Kitanzania, milioni 100 ikiwa ni kwa ajili ya usajili, milioni 12 ni mshahara ambao akilipwa kwa mwezi au alikuwa akilipwa kwa mwezi. Kijana Feisal Salum Feitoto amejiunga na timu ya Azam Football Club mara tu baada ya Azam kuinyaka sahihi yake, kwani mnamo mwaka 2016 kijana huyu ameweza kukipiga pale JKU mpaka mwaka 2018. Feisal Salum Feitoto, mafanikio ambayo ameyapata akiwa ndani ya Dar es Salaam Africans au akitumikia timu ya Yanga, ameweza kuchukua Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kuchukua pia, kwani ni kijana ambaye akiwa uwanjani anakufa vitu vingi sana. Ni kijana ambaye anakuwa na locomotive fence na vitu vingine kadha wa kadha. Hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia.